Na viongozi wa Kenya Kwanza wanawarai wakaazi wa eneo la Magharibi kuunga mkono utawala wa Rais William Ruto. Nampisha mwanahabari wetu Claire Nyako na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah pamoja na msaidizi wa kibinafsi wa Rais Farouk Kibet wakidokeza kwamba baada ya utawala wa Rais Ruto, mmoja wa viongozi kutoka jamii hiyo ya Mulembe anafaa kumrithi.
Weta ako hapo. Si safari ya kesho inapangwa leo? So tupange leo ya William Ruto ya kesho, alafu hiyo kesho ingine tupangie viongozi wa hapa Western. Ama Western hamwezi kuwa na rais.
Ati William Ruto amalize alafu ize mno. Na nyinyi mnanyamaza. Na mwenye anasema Arolange
Kuta kwa upinzani kwa bahati mbaya. So tukienda kupiga kura tuangalie, utajua serikali iko wapi. Uweze kwenda kuomba samadi kwenye hakuna ng'ombe. Na ng'ombe hapa mahali samadi iko na iko na ng'ombe ni serikali. Kwa hivyo tukipiga tuchungulie haya.
Tuko ndani. Wakati watu wanakula kwa serikali wamenyamaza.
Watu wa upinzani wanadai wanataka maini ya ng'ombe ambaye hawakumchinja, windo ambalo hawakuhusika kuleta nyumbani. Na mimi spika meomba 2027 tunapoenda kuwinda tutembee pamoja, mnyama tunaweka chini.
Zikienda sehemu moja peke yake, zisiende Kenya mzima.
Mkuwe kama baba, hata akijikuta opposition, ye utafuta njia ya kurudi wapi? Kwa serikali.
Viongozi hao wakiwemo wabunge kutoka eneo hilo pia walimshutumu vikali rais aliyestaafu Uhuru Kenyatta kwa madai ya kujaribu kuhujumu uongozi wa Rais Ruto.
Tutabadilisha sheria hiyo, maneno ya betting, tutabadilisha regulation, ndio vijana wetu warudi kazi, waache kutegemea hizo vitu kuamka asubuhi.
You are retired as an MP, as a president, as an MCA, toa mdomo kwa wale ambao wako, kwa sababu wewe umekuwa pale, you understand the pressure of that job. It is very ironic, it is very absurd, very uncouth.
Taifa la Kenya wasimame imara, watetee nchi yetu hii ya Kenya ati kwa kutufukuza sisi kwa serikali. Huyo rais wa zamani Uhuru Kenyatta, wakati aliulizwa na Wakenya, mbona umemchagua mzee wa miaka 91, akasema vijana ni waizi, wako corrupt.
Vilevile walitetea ziara ya rais katika taifa la Uchina, wakisema ziara hiyo itazaa matunda ya miradi ya maendeleo kwa manufaa ya Wakenya wote.
Itoke Rironi, Mau Summit mpaka kwa boda ya Malaba ili Kenya yote ifunguke.
Nishukuru Mheshimiwa Rais kwa ile safari amekuwa nayo China. Kuna mambo mazuri ambayo ametuletea. Tunajua kwamba moja ya projects ambazo atatekeleza ni ile dualing barabara ya kutoka Nakuru, Naivasha kuja paka Nakuru paka Mau Summit. Nataka kumuomba ipite paka Malaba, iende paka ifungue hii maeneo yote, hiyo iwe dual carriage paka Malaba vile ile ya kwenda Nyeri na sehemu zingine imekuwa.
Tumepata wawekezaji ambao itawezesha SGR sasa itoke Naivasha iende Kisumu na iende Malaba, ili sisi pia watu wa eneo ya magharibi tuweze kufaidika.
Wanasema itafika huku kwetu. Barabara dual carriage inafika huku kwetu. Hayo yatafanyika tukipea rais.
Hafla hiyo pia ilisheheni siasa za kumrithi aliyekuwa mbunge wa Malava Malulu Injendi.
Hakuwa tu mbunge wenyu hapa, alikuwa ni kiongozi tuliyetambua kama kiongozi wa kitaifa, kiongozi ambaye alihudumia nyinyi hapa kama mwakilishi wenyu kwa bunge kwa umakini, ustadi na bidii sana. Na vile viongozi wengine wamesema, hata mimi ningeomba wakati utafika siasa zije, Mungu awajalie na wafungulie mlango muweze kuona na kupata kiongozi mwenye maono ya mbali kama vile Mheshimiwa Injendi.
Nikiarifia runinga ya Magharibi, jina langu ni Claire Nyako.